Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao kwamba bado hawajabahatika kuwa Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sifa zote njema anastahiki Mwenyezi Mungu mtukufu, rehma na amani zimwendee Nabii Muhammad pamoja na jamaa zake na masahaba zake. Nawakaribisha katika utazamaji ulio bora, maudhui yakiwa ni swala kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akasema, swalini kama mlivyoniona nikiswali.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Adhan, yani mwito wa kuwaita Waislamu kwenda kuswali.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah.
Dua baada ya adhan.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة العالية الرفيعة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته.
Usafi katika Uislamu.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba usafi ni nusu ya imani. Usafi kwa jumla: kucha za miguu na mikono zinafaa kukatwa. Nywele za makwapa na za sehemu za siri zinafaa kunyolewa angalau mara moja kwa kila siku 40. Masharubu yanafaa kupunguzwa.
Baada ya kwenda haja kubwa au ndogo, inampasa mtu kuosha sehemu zake za siri akitumia maji kama yapo, na kama hakuna maji atumie mawe matatu. Ni sharti kuosha kila aina ya najisi iliyoko mwilini, kwenye nguo au kwenye sehemu ya kuswalia kabla ya kuswali. Kama mtu ataswali ili hali amevaa viatu vyake, ni sharti avikague na kuondoa unajisi wa aina yoyote kabla ya kuswali. Ni vizuri kutumia manukato yenye harufu nzuri na pia kuvaa mavazi yenye kupendeza. Mojawapo wa vitu vitatu ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivipenda ni manukato. Kutawadha, wudhu.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق، فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, Allah haikubali swala ya mmoja wenu anapopatwa na hadathi mpaka atawadhe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, ufunguo wa peponi ni swala na ufunguo wa swala ni twahara, yani udhu. Nia au kukusudia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, kila mtu atalipwa amali zake kulingana na nia yake. Nia hapa inamaanisha kwamba mtu anayondoa mawazo yote mabaya, kutwahirisha moyo wake kutokana na uchafu wa shirki, shaka katika dini, shubah na maafa mengine. Hayo hupatikaniwa kwa kumfanyia Allah ikhlas na kumwelekea kisawasawa. Kusema bismillah, yani kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kabla hajaanza kutawadha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema
Bismillah.
kuosha vitanga. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimimina maji juu ya vitanga vyake na kuviosha mara tatu. Kusukutua mdomo. Kisha alisukutua mdomo wake mara tatu. Kuosha pua. Kisha alitumia mkono wake wa kulia kuyapandisha maji puani na mkono wake wa kushoto kuyapenga mara tatu. Kuosha uso. Kisha aliosha uso wake mara tatu. Eneo la uso ni kutoka sikio hadi sikio kwa upana na kutoka maoto ya nywele za kichwa kwa kawaida mpaka kidevuni kwa urefu. Kuosha mikono. Kisha aliosha mkono wake wa kulia mara tatu. Halafu akauosha mkono wake wa kushoto vivyo hivyo. Kupukusa kichwa. Kisha alikipukusa kichwa chake na kuyapukusa masikio yake akitumia vidole vyake vya shahada kupukusa ndani na kwa vidole gumba upande wa nje. Kuosha miguu. Kisha Aliuosha mguu wake wa kulia hadi kifundoni mara tatu, halafu akauosha mguu wake wa kushoto vivyo hivyo. Alipokuwa akitawadha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia kidole chake kidogo kuyapenyeza maji kwenye vidole vyake vya miguu. Dua baada ya kutawadha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, atakayetawadha miongoni mwenu akaueneza udhu wake sawasawa, kisha aseme, nashuhudia kwamba hapana anayestahiki kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake na hana mshirika, na nashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake na mtume wake, atafunguliwa milango minane ya peponi aingie katika mlango wote anaotaka.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين، واجعلني من المتطهرين، واجعلني من عبادك الصالحين.
Ewe Mola, nijalie niwe miongoni mwa wenye kutubia, na unijalie niwe miongoni mwa wenye kujitwahirisha, na unijalie niwe miongoni mwa waja wako wema. Utaratibu wa kutawadha. Tia nia, sema bismillah, osha vitanga, sukutua mdomo, osha pua, osha uso, osha mikono, pukusa kichwa na masikio, osha miguu. Mazingatio katika kutawadha. Kutofanya israfu katika maji. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioga kwa pishi, nayo ni vibaba vinne. Kupiga mswaki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, lau nisingaliona uzito katika umma wangu, ningaliwaamrisha kupiga mswaki wakati wa kila kutawadha. Kutanguliza upande wa kulia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kuanzia upande wake wa kulia anapovaa viatu, kuchana nywele na kujitwahirisha. Kuosha kila kipengele. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliosha kila kipengele mara moja au mara mbili au mara tatu, isipokuwa kichwa ambacho alikipukusa mara moja tu. Tayamam, yani kukusudia mchanga tohara.
وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
Tia nia, yani kusudia. Sema bismillah. Piga mikono juu ya mchanga tohara pigo moja. Pukusa uso, pukusa mkono wa kulia hadi kifundoni, pukusa mkono wa kushoto hadi kifundoni. Vinavyoharibu udhu: chenye kutoka kwa njia mbili, uchi wa mbele au wa nyuma, usingizi mzito ambao aliyelala hahisi chochote, kugusa tupu yoyote pasina kizuizi, kuondokewa na akili na kupotewa na hisia. Kuoga josho kubwa, yani ghusl. Yapasa kuoga kwa sababu zifuatazo: janaba, yani tendo la ndoa, kushusha na kwa ni kutokwa na manii, kukatika damu ya hedhi, kukatika damu ya nifasi, kusilimu na kwa ni mtu kuingia katika Uislamu. Faradhi za kuoga: kutia nia na kusema bismillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliosha vitanga vyake mara tatu. Kisha alikuwa akiosha uchafu ulio katika tupu yake na pembezoni mwake akitumia mkono wake wa kulia kumimina maji juu ya mkono wake wa kushoto. Kisha alikuwa akitawadha udhu kamili.
Kisha alikuwa akimimina maji kichwani mwake na kusugua nywele kwa vidole vyake na kukiosha kichwa chake na masikio mara tatu. Kisha alikuwa akijimiminia maji kwa mwili akianzia upande wake wa kulia kuanzia juu hadi chini, kisha upande wa kushoto vivyo hivyo, ili hali ya kufuatilia wakati wa kuoga kwake zile sehemu zilizojificha na kuingia ndani kama kitovu, makwapa na mfano wake. Fadhila za swala.
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza, je, mwaonaje lao mto mkubwa unapita mbele ya mlango wa mmoja wenu akawa yuaoga katika mto huo mara tano kila siku? Je, kitabaki kitu katika uchafu wake? Maswahaba wakasema, hakibaki chochote katika uchafu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, basi huo ndio mfano wa swala tano. Allah huyafuta madhambi kwa swala hizo. Kuacha swala.
وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, baina ya Muislamu na ukafiri ni kuacha swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, mfano wa wenye kumkumbuka Allah na wale wasiomkumbuka ni kama wa wale walio hai na wale waliokufa. Sehemu za kuswalia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, Mwenyezi Mungu amejalia ardhi yote kuwa msikiti, yani sehemu ya kuswalia kwangu mimi na umma wangu. Sehemu zilizokatazwa kuswalia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikataza watu kuswalia katika sehemu hizi: juu ya kinyesi, kichinjio, makaburini, katikati ya barabara, chooni, sehemu ambazo ngamia hunywea maji na kupumzika. Kusitiri uchi, yani aura. Mavazi yanayofaa kwa wanaume. Ni sharti kusitiri baina ya kitovu na magoti. Mabega sharti yafunikwe. Mavazi yasiwe ni yenye kubana mwili. Mavazi yasiwe ni yenye kudhihirisha yaliyomo ndani yake. Kwa wanawake, uchi wa mwanamke ni mwili mzima isipokuwa uso na vitanga vya mikono. Mavazi yasiwe ni yenye kubana mwili. Mavazi yasiwe ni yenye kudhihirisha yaliyomo ndani yake. Kuelekea kibla.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإنه للحق من ربكم.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila aliposimama ili aswali alikuwa akielekea kwenye Al-Kaaba.
يا مدبر
Nyakati za swala.
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Swala ya asubuhi. Wakati wa swala hii ni kuanzia alfajiri ya kweli hadi wakati wa jua kuchomoza. Wakati uliokatazwa kuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, hakuna swala baada ya swala ya alfajiri hadi jua litakapochomoza kikamilifu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, hakuna swala wakati jua liko juu katikati hadi lipinduke. Swala ya adhuhuri. Swala hii huanza wakati jua limepinduka hadi wakati kivuli cha kitu kitakuwa na urefu sawa na kitu chenyewe. Swala ya alasiri. Wakati wake ni kuanzia pale urefu wa kivuli cha kitu ni sawa na kitu chenyewe hadi wakati ule kivuli cha kitu kitakuwa na urefu mara mbili ya kitu chenyewe. Wakati uliokatazwa kuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, swalini swala ya alasiri kisha mjiepushe na swala hadi jua litue. Swala ya magharibi huanza wakati jua limetua kabisa na huisha wakati mawingu mekundu yatakapopotea. Swala ya isha. Wakati wa swala hii ni kuanzia pale mawingu mekundu ya magharibi yatakapopotea na huendelea hadi usiku wa manane. Kuswali wakati uliokatazwa kuswali. Inaruhusiwa kuswali swala ya faradhi kwa wakati huu iwapo haikuswaliwa kwa wakati wake, ima kwa kusahau, kupitiwa na kadhalika. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba mojawapo wa mambo matatu anayoyapenda Allah ni mja kutekeleza swala kwa wakati wake. Kujiwekea sutra, yani kizuizi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, mmoja wenu anaposimama ili aswali ajiwekee sutra, na inampasa kuiweka karibu naye. Sutra ni kitu chochote ambacho mwenye kuswali atajiwekea mbele yake kiwe kama ishara ya kuwazuia wenye kupita. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumia mojawapo wa nguzo katika msikiti, mkuki, kitanda ambacho Bi Aisha radhiallahu anha alikuwa akilalia, mnyama wake aliyekuwa akisafiria, viatu vyake, mti na kadhalika. Makatazo ya kupita mbele ya mtu anayeswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, lau mmoja wenu angelijua dhambi ya kupita mbele ya mtu anayeswali, angelimsubiri mtu yule 40 kuliko kupita mbele yake. Kuswali rakaa mbili. Nia, yani kukusudia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, hakika kuswihi kwa amal ni kuzingatiwa nia, na kila mtu ana malipo ya atakayoyanuia. Kunuia hapa ina maana kwamba mwenye kuswali atambue kwanza ni swala gani anayokusudia kuswali, kisha ayaondoe mawazo yote ambayo hayahusiani na swala, na mwenye kuswali awe na yakini kwamba swala yake inaweza kuwa ndiyo ya mwisho. Kwa hivyo jitahidi kadri awezavyo aiswali sawasawa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alishauri kwamba unaposimama ili uswali, tekeleza swala yako kama ya kuaga. Takbir ni kusema Allahu Akbar, yani Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ufunguo wa swala ni udhu na tahrimu yake ni kupiga takbir. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinyanyua mikono yake hadi usawa wa mabega yake alipokuwa akipiga takbir,
الله أكبر.
yani Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Kufunga mikono. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwekelea mkono wake wa kulia juu ya mkono wake wa kushoto, juu ya kifua chake au chini yake juu ya kitovu. Kusimama mbele ya Allah.
وقوموا لله قانتين. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitazama pahali pake pa kusujudu anaposwali, na alitukataza kuangalia juu mbinguni au kando kando kwenye swala zetu. Kukariri Qur'an.
قرآني يا خير كتابي أنزله رب الأرباب. قرآني يا خير كتابي أنزله رب.
Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo alikuwa akijilinda kwa kusema,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
najilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shetani aliyelaaniwa.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akisha kujilinda alikuwa akisema:
بسم الله الرحمن الرحيم.
kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, hapana swala kwa asisoma Fatihatul Kitab, yani sura ya kwanza ya Qur'an, nayo ndiyo Suratul Fatiha. Ufunguo, yani Suratul Fatiha, sura ya kwanza ya Qur'an.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
Tafsiri yake: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Shukrani zote anastahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa walimwengu wote, mwingi wa rehma mwenye kurehemu, mwenye kumiliki siku ya malipo. Wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada. Tuongoze njia iliyonyooka, njia ya wale uliowaneemesha, sio ya wale waliokasirikiwa wala ya wale waliopotea. Amin. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kusoma Suratul Fatiha alikuwa akisoma sura nyingine katika Qur'an, sura ya 112, Suratul Ikhlas, yani utakaso.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Tafsiri yake: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Sema, yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea. Hakuzaa wala hakuzaliwa, wala hana anayefanana naye hata mmoja. Rukuu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimaliza kukariri Qur'an, anatulia kidogo, kisha ananyanyua mikono yake usawa wa mabega yake huku akileta takbir,
الله أكبر.
yani Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitulia kwenye rukuu huku akiulainisha mgongo wake na kuwekelea mikono yake katika magoti yake katika hali ya kuvichanua vidole vyake vya mikono. Tasbihi katika rukuu. Katika rukuu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema mara tatu:
سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم.
ametakasika Mola wangu mkuu na sifa zote za upungufu. Itidal, yani kunyanyuka kutoka kwenye rukuu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinyanyuka kutoka kwenye rukuu huku akiinua mikono yake usawa wa mabega yake au masikio yake na kusema,
سمع الله لمن حمده.
Mwenyezi Mungu anamsikia kila anayemshukuru. Baada ya kunyanyuka na kusimama wima, alikuwa akisema,
ربنا ولك الحمد.
ewe Mola wetu, sifa zote na shukrani za dhati ni zako. Sajida. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akileta takbir na kusujudu.
الله أكبر.
Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Katika sijida yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitulia juu ya viungo vyake saba, navyo ni Paji la uso pamoja na pua, vitanga vya mikono miwili sambamba na masikio yake vikielekea kibla, na kuitanua mikono yake na magoti mawili na matumbo ya vidole vyake vya miguu na kuweka visigino pamoja. Katika sijda mwanaume anafaa kuitenganisha sehemu yake ya juu ya mikono yake, yani sehemu kati ya kongo na bega isigusane na mbavu zake, na tumbo lake atalitenganisha lisigusane na miguu yake. Kwa mwanamke ni tofauti, kwani anafaa kujikusanya. Tasbihi katika sijda. Katika sijda Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema mara tatu:
Subhana rabbiyal a'la, Subhana rabbiyal a'la, Subhana rabbiyal a'la.
Ametakasika Mola wangu aliyetukuka na sifa zote za upungufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, ama katika rukuu mwadhimisheni Mola, na katika sijda basi jitahidini kwa dua, kwani dua zenu katika sijda ni zenye kuelekea zaidi kujibiwa, kwa sababu mja yu karibu sana na Mola wake katika sijda. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiinua kichwa chake kutoka katika sijda kwa takbir,
Allahu Akbar,
yani Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Jalsa. Katika kikao hiki Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiukalia mguu wake wa kushoto na kuusimamisha mguu wake wa kulia na vidole vyake vikielekea kibla. Tasbihi katika kikao hiki. Katika kikao hiki Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema,
Rabbi ighfir li, Rabbi ighfir li.
Mola nisamehe, Mola nisamehe. Kisha alikuwa akisujudu sijida ya pili kwa kuleta takbir.
Allahu Akbar.
Katika sijida hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema mara tatu:
Subhana rabbiyal a'la, Subhana rabbiyal a'la, Subhana rabbiyal a'la.
Ametakasika Mola wangu aliyetukuka na sifa zote za upungufu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinyanyua kichwa chake huku akileta takbir na kusimama rakaa ya pili. Katika kusimama kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa kikao hafifu cha mapumziko, na wakati mwingine alikuwa akisimama moja kwa moja bila kuketi, huku akijisukuma kwa mikono yake juu ya ngumi zake.
Allahu Akbar.
Rakaa ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma Suratul Fatiha tena kama ilivyokuwa katika rakaa zingine zote, akianza na kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikariri sura nyingine yoyote katika Qur'an. Sura ya 114, Sura An-Nas, yani watu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
Tafsiri yake: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Sema, najikinga kwa jina la Bwana mwenye kuwalea, mfalme wa watu, mwabudiwa wa watu, na shari ya mwenye kutia wasiwasi mwenye kurejea nyuma, atiaye wasiwasi nyoyoni mwa watu, ambaye ni katika majini na watu. Rukuu.
Allahu Akbar.
Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
Subhana rabbiyal azim, Subhana rabbiyal azim, Subhana rabbiyal azim.
Ametakasika Mola wangu mkuu na sifa zote za upungufu.
سمع الله لمن حمده.
Mwenyezi Mungu anamsikia kila anayemshukuru.
ربنا ولك الحمد.
Ewe Mola wetu, sifa zote na shukrani za dhati ni zako. Sajida.
الله أكبر.
Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى.
Ametakasika Mola wangu aliyetukuka na sifa zote za upungufu.
الله أكبر.
Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
رب اغفر لي، رب اغفر لي.
Mola nisamehe, Mola nisamehe.
الله أكبر. سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. الله أكبر.
Tashahud. Katika tashahud, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiukalia mguu wake wa kushoto na kusimamisha mguu wake wa kulia, akiwekelea mkono wake wa kushoto juu ya paja lake la kushoto karibu na goti lake. Kisha mkono wake wa kulia alivikunja vidole vyake kidogo kabisa na chapete, huku akiwekelea kidole gumba juu ya kidole chake cha kati na kuashiria kidole chake cha shahada, na jicho lake halikupita ishara hiyo. Katika kikao hiki Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema:
التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Shukrani zote anastahiki Mwenyezi Mungu, vile vile rehma na mazuri yote hutupatia Mwenyezi Mungu. Amani ya Mwenyezi Mungu pamoja na rehma na baraka zake ziwe juu yako ewe nabii. Nasi pia itushukie amani ya Mwenyezi Mungu pamoja na waja wake wema wote. Nakiri kuwa hapana mola ila Mwenyezi Mungu, na nakiri kuwa Muhammad ni mja wake na mjumbe wake. As-salatu ala nabii, yani kumswalia mtume. Baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema:
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Ewe Mwenyezi Mungu, mpe rehma mjumbe wako Nabii Muhammad na jamaa zake Nabii Muhammad, kama ulivyompa rehma Nabii Ibrahim na jamaa zake Nabii Ibrahim. Wewe ndiye unayestahiki kuhimidiwa na viumbe vyako vyote, na wewe ndiye mwenye utukufu. Na umbariki Nabii Muhammad na jamaa zake Nabii Muhammad, kama ulivyombariki Nabii Ibrahim na jamaa zake Nabii Ibrahim. Wewe ndiye unayestahiki kuhimidiwa na viumbe vyako vyote, na wewe ndiye mwenye utukufu. Kisha alikuwa akijilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na mambo manne kwa kusema:
اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال.
Ewe Mola wangu, mimi najilinda kwako kutokana na adhabu ya Jahannam, na kutokana na adhabu ya kaburi, na kutokana na fitna ya uhai na mauti, na kutokana na fitna ya Masihi Dajjal.
Taslim, yani kutoa salamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, ufunguo wa swala ni usafi, yani twahara, na huingiwa kwa takbir na hufungwa kwa kutoa salamu. Hatimaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoa salamu kuliani kwake, halafu kushotoni kwake kwa kusema,
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
amani na rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yenu. Swala tano za kila siku. Swala ya asubuhi yani fajr raka 2. Swala ya adhuhuri yani dhuhur raka 4. Swala ya alasiri yani al-asr raka 4. Swala ya jioni yani maghrib raka 3. Swala ya usiku yani isha raka 4. Kuswali rakaa 3. Tia nia yani kusudia.
الله أكبر.
Soma sura ya kwanza ya Quran, Surat al-Fatiha. Kisha usome sura nyingine yoyote katika Quran.
الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. رب اغفر لي. رب اغفر لي. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى.
Kisha simama kuiendea rakaa ya pili.
الله أكبر.
Soma sura ya kwanza ya Quran, yani Surat al-Fatiha. Kisha usome sura nyingine yoyote katika Quran.
الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. رب اغفر لي. رب اغفر لي. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. الله أكبر.
Sasa soma tashahud. Kisha usimame rakaa ya tatu.
الله أكبر.
Soma sura ya kwanza ya Quran, Suratul Fatiha peke yake.
الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. رب اغفر لي. رب اغفر لي. الله أكبر.
سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. الله أكبر.
Sasa soma tashahud. Kisha umswalie Mtume, ujikinge na adhabu ya Jahannam, ujikinge na adhabu ya kaburi, na fitna za uhai na mauti, na fitna ya Masihi Dajjal. Unaweza ukaomba kheri za dunia na akhera, ukawaombea wazazi na Waislamu wengine. Katika tashahud ya mwisho kama vile ya tatu katika swala ya Maghrib au ya nne katika swala ya Dhuhur, Asr na Isha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiupitisha mguu wake wa kushoto chini ya mguu wake wa kulia na kuketia ardhi.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Kuswali raka nne. Tia nia, yani kusudia.
الله أكبر.
Soma sura ya kwanza ya Quran, Suratul Fatiha. Kisha usome sura nyingine yoyote katika Quran.
الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. رب اغفر لي. رب اغفر لي. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى.
Kisha simama kuiendea rakaa ya pili.
الله أكبر.
Soma sura ya kwanza ya Quran, yani Suratul Fatiha. Kisha usome sura nyingine yoyote katika Quran.
الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. رب اغفر لي. رب اغفر لي. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. الله أكبر.
Sasa soma tashahud. Kisha usimame rakaa ya tatu.
الله أكبر.
Alipokuwa akisimama, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinyanyua mikono yake. Soma sura ya kwanza ya Quran, Suratul Fatiha peke yake.
الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. رب اغفر لي. رب اغفر لي.
الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى.
Kisha usimame raka ya 4.
الله أكبر.
Soma sura ya kwanza ya Quran, Suratul Fatiha peke yake.
الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. رب اغفر لي. رب اغفر لي. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. الله أكبر.
Sasa soma tashahud. Kisha umswalie Mtume, ujikinge na adhabu ya kaburi na adhabu ya Jahannam na fitna za uhai na mauti na fitna ya Masihi Dajjal.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Mazingatio ya swala. Mwenye kuswali asikimbilie swala, na anaposwali aswali kwa utaratibu unaofaa, wala sio kwa kuharakisha. Inampasa mwenye kuswali awe na utulivu anaposimama, kurukuu, kusujudu na kuketi. Ni sharti mtu ajizuie kupiga miayo anaposwali. Mwenye kuswali anafaa kuswali kumridhisha Allah, wala sio viumbe. Mtu anaweza kuswali ili hali ameketi kama hana uwezo wa kusimama. Vile vile anaweza kuswali akiwa amelala kama hawezi kuketi. Yanayoruhusiwa katika swala: kumfungulia imam anaposahau aya, kusabih na kupiga kikofi linapotokea jambo kama kumkumbusha imam anaposahau, kumuua mnyama au mdudu hatari kama vile nyoka na nge, kumzuia anayepita mbele ya anayeswali, kumrudishia kwa ishara anayemsalimia au anayemzungumzisha, kumbeba mtoto au kuwa naye, kwenda kidogo kiasi cha haja, kufanya tendo dogo kama kumtengeza aliye katika safu. Makruhu katika swala: kuinua macho binguni, kuweka mikono kiunoni, kugeuza kichwa au macho ila kwa haja, kucheza na kila limshughulishalo mtu katika swala na likamwondolea khushu yake, kujifunika gubigubi na kuuziba mdomo, kuswali wakati wa chakula kuwa tayari, kuswali pamoja na kutaka kwenda haja kubwa au ndogo, mtu kuswali hali anasinzia au amezidiwa na usingizi. Yanayobatilisha swala: kula na kunywa makusudi, kuzungumza kusudi pasina maslahi ya swala, kuacha nguzo au sharuti iwapo hatoitadaraki katika swala au baada yake kidogo, matendo mengi ambayo ni nje ya swala, kucheka kicheko cha kudhihirisha sauti, kutovipangilia vipindi vya swala, mfano kuswali swala ya Isha kabla ya kuswali swala ya Magharibi, kusahau kuliko kubaya. Kitu cha kwanza mja atakachoangaliliwa siku ya Kiyama ni swala. Kama swala yake ilikuwa nzuri, pia na matendo yake mengine yatakuwa mazuri. Kama swala yake ilikuwa mbovu, pia na matendo yake mengine yatakuwa maovu. Manufaa ya kitabibu yanayopatikana kwa kutawadha na kuswali. Kila jambo aliloamrisha Mwenyezi Mungu lina hikma ndani yake. Ulimwengu wa kitabibu unaendelea kutambua manufaa mengi ya kustajabisha ya kitabibu kutokana na ibada hii ya kutawadha na kuswali.
Muislamu anapotekeleza swala tano kila siku huwa amejipatia kinga chungu nzima. Kuosha mikono huzuia uenezo wa magonjwa mengi yaambukizwao. Kuosha uso husaidia kupatiliza viungo vya ndani vya mwili kama mara, tumbo na kibofu. Halikadhalika husaidia kutunza mishipa ya fahamu, yani nervous system, na vilevile uzazi, yani reproductive system. Kuosha mdomo huondoa mabaki ya vyakula na uchafu mwingine ambao huenda ukasababisha maradhi na maumivu ya mdomo na meno. Kuosha pua husaidia kuondoa wadudu ambao hunaswa na nywele za puani ili wasifikie sehemu za ndani, kwa mfano mapafu. Kuosha masikio husaidia kupunguza shinikizo la damu, maumivu ya meno na koo, na vilevile hupunguza nta ambayo huenda ikaziba masikio na kusababisha madhara zaidi. Na kufikia hapo sina la ziada. Ndugu yangu, swali kabla hujaswaliwa. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.